Ndani ya nchi kuna baadhi ya wastaafu wanadharauliwa sana, sijui kwa nini. Kwa mfano, kuna waliostaafu kula, kunywa na kupumua. Hawa wanadharauliwa sana, wakati sheria inaelekeza kulipa mafao ya ustaafu mpaka ufike miaka 60. Sasa mimi najiuliza, kuna wangapi wamefika miaka 60 na wamestaafu kula, kunywa, kupumua, lakini hawalipwi mafao yao? Au hii sheria inawahusu wananchi pekee na sio wananchi? Mimi nauliza tu na najiuliza, msije mkanitaja katika listi zenu, maana mchelewi mtu akiuliza, oh, wewe nabii mtoto mzee Mswahili, tuonane pale. Mwandishi anaendelea. Maana sio wao tu, vile vile kuna vilema wengi hamwajali kama mnavyowajali vilema wengine. Kwa mfano utajiri. Utajiri ni kilema ambacho kinakufanya uishi kwa hofu ya kuibiwa na kufilisiwa, lakini fukara yuko wazi, alale mlango wazi na wasiwasi hana. Uhuru uliopitiliza. Mwandishi anaendelea. Sasa hapo hamuoni kama utajiri kilema? Swali hilo. Alafu kuna usuperstar. Ustaa ni kilema ambacho kinakufanya ujiweke katika level ambazo kipato hakikuruhusu. Mwisho wa siku sasa ule ustaa ukipotea, unashindwa kuomba hata hela ya maji ya kufunga, eti bado upo katika level zile zile. Ujinga wa kiwango cha chalami huu. Mwandishi anaendelea. Bado haitoshi, kuna kilema cha uzuri. Kumbe uzuri kilema. Walemavu hao sasa hivi wamefikia hatua mpaka wanapiga picha za uchi ili wapate hela wakanunue nguo. Huu ni ukweli uliopitiliza. Unapiga picha za uchi ili upate hela ukanunue nguo. Ya kazi gani? Mimi nishawahi kuwaona. Nilishawahi kuona katika ile mitandao yao ambayo kigezo na masharti lazima uwe na macho. Kipofu hausiki kabisa katika ile mitandao. Wewe nimeona kabisa wanapiga picha za uchi, wanatafuta hela wakanunue nguo. Huu ni ujinga wa kiwango cha flyover. Sasa mwandishi anaendelea. Sasa naomba serikali iwasaidie watu hawa waliopoteza lengo na dhamira ya kitengo cha utamaduni. Ili iko kitengo mlichounda cha vilema na hawa wawepo, maana ndo hivyo tena wasalema. Huyu mwandishi ametafuta utani wa ngumi, ukweli ambao unaenda kugusa maisha ya wananchi, sio wananchi. Huu utani wa ngumi. Huu utani wa ngumi huu. Pumbavu.
Je. Naona unajisevia ili uendelee kuishi kama wanavyosemaga.
Yaani nilichogundua kutoka kwako ni kwamba una matumizi mabaya ya akili.
Du. Sasa mimi na wewe nani mwenye matumizi mabaya ya akili? Kwa sababu wewe juzi uliulizwa hapa kuhusu ualimu ukasema wewe umestaafu. Wakati umri wako ndo kwanza upo katikati. Ah, umestaafu vipi hapo?
Yeah, nimestaafu. Na nimestaafu baada ya kugundua mitaala ya elimu hailingani na elimu yenyewe. Na hii imetokana na muingiliano kati ya waheshimiwa na wasioheshimiwa. Ndio maana mimi nimeamua kustaafu mapema.
kabla sijawa mwalimu.
Ah, hapo sasa nimekuelewa. Kumbe umestaafu lakini hujawahi kuwa mwalimu.
Yeah, unajua kuwa mfungwa haina maana ni mtu muovu, isipokuwa tafasiri ya mfungwa ni mtu aliyeonwa na sheria.
Hapo uko sawa. Lakini kwa serikali hii unaambiwa linda kazi yako ili bosi asifukuze. Sasa wewe umeacha kazi wakati una kazi nyingine. Huo ni uzembe wa hali ya juu.
Yaani wewe ni miongoni mwa wale watu wenye kiwango cha hali ya juu cha utaila. Ila wacha leo nisimame upande wa elimu dhidi yako. Unajua siku zote watu wanasema usiogope bosi kukufukuza kazi. Unatakiwa ujiulize akifa utaishi vipi.
Ah, una jipya wewe. Tena hufai kuwa katika ofisi yoyote. Maana unaonekana una kipaji cha kuharibu mipango.
Sawa? Ila nenda ujifunze jambo moja. Jifunze kuamka. Maana leo unaonekana dhahiri kwamba hujaamka, isipokuwa umeinua mwili na kufumbua macho tu kitandani. Kuamka akili sio mwili, mpumbavu wewe.
Wewe naye rafiki yangu.
Bamia za kutosha zisizokomaa.
Yalokomaa mabamia yote machanga haya. Wakulima wenyewe siku hizi na ndimu tena.
Utaongaje?
Utanifilisi. Sema ndio hivyo kwa vile uko kwenye moyo wangu.
Nanasi. Ongeza bwana. Nanasi je, taongea nini? Ilokomaa. Sio jakomaa bwana, kubwa kubwa.
Peasi mbili na chenchi narudi.
Shilingi 50?
Hilo moja tu na haitoshi. Unataka mawili.
Haitoshi.
Haitoshi. Shika hela yako na uondoke.
Kasema nani?
Nasema mimi si ndo muuzaji. Shika hela yako. Toka hapo. Wewe. Zeta wewe. Rudisha.
Sirudishi, siachi sasa. We kama nani? We mama Peasi. Nyo. Shobo tu.
Pumbavu na nusu. Nyinyi walemavu wa akili ndio maana mnabakwa bakwa ovyo.
Peasi. Baba Peasi. Baba Peasi.
Oh. Alina akili lile. Zozolo. Ah.
Wewe nenda nayo, afu kesho usisahau kuja nayo, sawa?
Sawa. Sasa wewe utafanyaje ume kitulopeo?
Hayo mambo achana nayo. Kwa lazima wote tufanye. Wache mimi nikafanye mambo muhimu kwanza.
Faida. Watu wanasema elimu isiyo na faida ni mzigo kwa mwanafunzi mwelewa,
Kwa nini?
kwa sababu hakuna faida yoyote ya kusoma elimu ambayo kila kukicha inabadilika mitaala. Lakini haya yote itakuwa haiwahusu nyinyi, inamuhusu mwanaume pekee na sio nyinyi mabinti ambao tayari mna utetezi.
Sasa sisi tuna utetezi gani mpaka hayo yahusu wanaume pekee?
Nyinyi mnalindwa na sheria madhubuti kabisa baada ya kutetewa na mwalimu wenu,
Mwalimu wetu? Mwalimu gani huyo?
si kipofu. Na ndio maana hata sheria inakuona wewe unaisoma tu na si mtoto atakayekuja kwa ajili ya kulinda taifa lake kesho. Maana kitendo cha baba kuhukumiwa hakina manufaa yoyote kwa mtoto atakayezaliwa. Hivi naomba nikuulize swali, kuna faraja gani au kuna faida gani utakayoipata baada ya wazazi wako wote kufungwa jela kwa sababu ya kutokulinda hisia zako?
Hakuna nitakachokipata zaidi ya kukosa mahitaji muhimu.
Sasa linda hisia zako, vinginevyo unaweza ukawa mfano katika tangazo hili la kondom. Maana ninachokiona hapa inalazimishwa bikra kwa malaya mzoefu.
Wewe likizo aga afu njoo jifiche huko.
Sawa. Lakini fanya mtaratibu wa jiko ili nikifika nisiwe napata tabu ya chakula. Sawa.
Hilo halina tatizo. Alafu vipi kuhusu Kuchi?
Oh. Kuhusu Saida sio?
Ya, maana jamaa kadata kwa mtoto yule. Au unaona raha unapokuja kuja peke yako hapo?
Mimi niongea naye. Lakini anaonekana mgumu mgumu kidogo. Ila mwambie asijali, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kwa ninavyomjua Kucha unavyojua
Kwa nini?
kimuonekano tu anaonekana ufundi hauwezi.
Sasa umejuaje kati wewe ni msichana mwenzio?
Muonekano tu unajua hata iweje.
Eh? Ah, wewe fanya mpango, mambo yaende, afu hayo mengine utajua na wenyewe akikutana. Basi.
Mtu wenyewe kafa afu na wewe mwanamke.
Unapiga za tumbo, usimpige za tumbo. Wewe kama wewe nenda bwana, nenda bwana,
Wewe chunga. Chunga. Hii tatia moto takataka lako hili. Kuja nitie moto hapa kote.
wewe
Mimi naona genge pale na mapeas kibao midemu kama yeye inakuja. Na afu huyo Fidodido sijui bwana wako huyo Fidodido huyo sijui mnapendaka kulalaga wote huko. Babu zenu walevi.
Jos.
Nyinyi walevi, we Fidodido njoo.
Joe, unachokoza kwa vijeshiri.
Njoo huku mimi nakutuma kwa ngwanazi wewe. Mimi sina kutumaga kwa ngwanazi wewe. Unangwa nazi unaleta gengeni pale
Vidaka hela zako.
Fidodido.
Wewe unajua yuko ngwazi. Wewe kwanza wabeba nazi. Mimi nabeba chua, wewe sisemi. Mbona sitangazi kama nabeba chua? Mimi mbona sitangazi?
Makombola tulia bwana.
Waza mimi nani?
Wewe Fidodido, Fidodido rudi ndani.
Iwe rafiki yako itamzibua siku moja.
Fidodido rudi ndani, Fidodido. Wewe
Acha njoo uone hapo kama sijakuyani.
unajua Mama Kombola unashindwa kuijua vizuri hii nchi, ndio maana unapata tabu.
Kivipi?
Ehe, kwanza unatakiwa ujue sisi wananchi tuna haki ya kuzungumza jambo lolote lile, isipokuwa tu tusikosee nchi na kuvunja sheria na katiba iliyopo. Vile vile unatakiwa wewe ujue kwamba wewe ni mtu unayefanya biashara ambaye inaruhusu mikusanyiko ya watu wa aina tofauti bila kujali kabila wala uzalendo walionao.
Kwa vile nakusanya mikusanyiko ya watu, ndio hata kama mtu namuona anamtukana mwenzie ni mwache kisa nakusanya mikusanyiko ya watu, si ndio? Kwa taarifa yako Sasa yule mbwa yule ana bahati kakimbia, mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile.
Basi kanyaga hapo.
Hii kazi yako haihitaji hasira, kwa sababu kazi ya pombe ni kuvuruga akili kutoka katika ubinadamu na kwenda katika matendo yasiyotarajiwa. Alafu na wewe vile vile hautakiwi kumuuzi mteja, kwa sababu ulevi uko aina nyingi. Kama utamuuzi mteja katika ulevi wa pombe, utamkuta anaenda kulewa sifa. Alafu hapo wewe utajikuta unakosa kile kitu ulichokitaraji, unakosa ile pesa uliyohitaji.
Sasa nao usinichanganye hapa saa hizi.
Ana bahati yule pale. Ana bahati sana. Yaani yule akwambia abi.
Rukia, kurasa za kitabu chako ni ngumu sana kuelewa, ingawa kuna urahisi wa kusoma.
Kivipi?
Sijui mimi sijui, lakini ipo siku kumbukumbu zako zitafanya kazi ipasavyo. Kama nikuulize kitu, wewe unapata faida gani ukichanganya mambo mawili kwa wakati mmoja?
Hivi wewe, mimi nataka nikuulize. Wewe unajua nini hasa kwenye ulingo wa mapenzi? Na nahisi ungejua wewe ungekufia huko huko. Wewe cheka tu, lakini ukweli ndio huo.
Rukia, huwezi hata siku moja kujua thamani ya ulingo kama wewe sio mpiganaji. Ila ushauri wangu tu kwako Rukia, ikikushinda elimu, tafuta ndoa ili uivune heshima kwa wale watakao kuzunguka. Rukia.
Subiri nikwambie kitu Saida. Usipende kuishi kama mtu wa zamani, maana hata watu wa zamani hawaipendi zamani yao.
Kwa nini unasema hivi?
Mimi sio sababu ya wewe kukaza mpaka hivi sasa. Na isitoshe Kuchi mwenyewe amedhihirisha hana hata nia mbaya na wewe.
Hivi nikuulize swali. Wewe unadhani ni nini hatima mapenzi yao ikiwa mimi bado nasoma?
Usifanye nicheke bana. Hivi unaweza kuniambia mpaka hivi sasa wewe unategemea kila kitu pale nyumbani? Kweli? Na wala huni hata aibu yani. Ka.
Mimi naona tuachane na hayo. Alafu sasa hivi ni mida mibaya. Wote nende ndani nikajisomee. Tutaongea kesho shuleni.
Ndio maana nasema hivi, huu uvivu wa kutokusoma mambo ya nyuma, ndio maana leo tunateseka hapa tulipo. Kwa sababu mimi ninapokumbuka zamani kulikuwa na wajinga wa design hizi mbili tu. Mjinga wa kwanza ni yule ambaye ukimpa barua asome anaziba masikio yake ili asisikie kile anachokusomea. Na mjinga wa pili ni yule ambaye anapiga kiwi viatu ili akapige picha passport size. Lakini kumbe kuwaacha wale wajinga walikomaa, leo wamekuja wamezaa kizazi cha wapumbavu kabisa, tena wapumbavu waliokomaa. Maana pamoja na taifa la kesho, lakini halina mwongozo wa kesho yao. Halina mwongozo wa kesho yao. Leo taifa pamoja na elimu walionayo, lakini wanashindwa kutofautisha kati ya 1 mara 3 na 3 mara 1. Sasa wacha mimi leo niwakumbushe Ukitaka kujua tofauti ya 3 mara 1 na 1 mara 3, nenda hospitali kwa Dokta Shabani Mchuchuli. Ukifika hospitali akikuandikia ile karatasi yake kwamba wewe mgonjwa nenda kameze 1 mara 3 hii dozi. Sasa wewe ukifika kwenu bisha, badala ya 1 mara 3 ile dozi tumia 3 mara 1. Ndivyo utakapokuja kugundua kwamba kumbe bodaboda nayo inafaa kuwa ambulance. Pumbavu. Yaani mimi ningekuwa sauti yangu inasikika, ningemwambia mheshimiwa, huku kwetu kuna paka anakaa mikao yote. Maana paka utamuona anakaa mkao wa simba. Ukimwangalia hivyo unaona simba mtoto huyu, kumbe paka huyo. Muda mwingine paka huyo huyo anakaa mkao wa chui. Ukimwangalia unaona huyu chui nini huyo, kumbe paka. Mara akae mkao wa duma. Sasa paka anatuchanganya bwana, paka anakaa mikao mingi. Pumbavu. We kizazi hiki kinaitwa kizazi toroka uji. Iko kizazi iko balaa.
We misi, hebu amka umo. Sidhani kama ulikuwa umelala. Na unachokisoma kama kina maana, kujishaua tu.
Hata msomi wa kwanza kusoma vitabu vya magharibi alidharauliwa kwa sababu alichokuwa anaongea kilimgusa mfalme wa kaskazini. Sasa wewe sister, ukiendelea kunidharau mimi mwenzako nitajiona kama Malkia Suntu, msomaji wa vitabu vya magharibi.
Hebu kanichukulie majani ya chai mie. Hebu nenda haraka.
Suntu, Suntu, Suntu.
Kwa hali na sheria ya sasa, mimi sikushauri kabisa Rukia kwa hayo unayoyafanya. Maana inaonyesha wazi kuwa unatafutia matatizo wazazi wako na Ujula pia.
Yaani wewe bado tu hujaacha kuoni wako.
Huo ni ukweli. Maana wanaume wenyewe sasa hivi wenye ukweli thabiti ni wachache sana. Sasa wewe ukiingia mkenge utajuta bure.
Sikiza nikwambie Saida. Wewe niamini mimi. Mbona zipo njia nyingi tu za kuzuia mimba? Hebu acha ugeni wako bwana.
Sasa si mpaka umpate wewe mwanaume mwenyewe muelewa. Mwanaume mwingine unakuta ukiwa naye tu anaanza vita na elimu yako.
Mimi nakuhakikishia kucha haiwezi kuwa hivyo. Nimemueleza kila kitu na amenielewa.
Mimi naona tuachane nayo. Maana nakuelewaga wewe uking'ang'ania jambo. Wacha nikafikirie.
Yaani dada, laiti siku moja ungebahatika kusoma kitabu cha Gaston Ndunduma, ungetambua faida za wema duniani. Unajua, Gaston kupitia vitabu vyake vya hadithi za kale anafundisha mengi sana ambayo yana faida kwa sasa.
Sasa unapata faida gani kwa kusoma hivyo vitabu vya kale?
Vizuri. Ukisoma kitabu cha Gaston utagundua kwamba thamani ya babu ni hadithi kwa mjukuu. Babu ambaye hana hadithi kamwe hawezi kumshawishi mjukuu kwenda likizo.
Kumbe unavyojikita kuwa bize na kusoma vitabu ndio faida unaipata hiyo, ambayo tayari ishawapa heshima, ishajenga heshima mbovu kwa wazee.
Hayo ndo matumizi mabaya ya uelewa. Hata wahenga walisema ikumbuke sana jana iliyoharibu muda wako, kisha isifu leo inokukumbusha jana hiyo.
Hebu niondokee hapa na maneno yako ya kishenzi. Hebu nitokee hapa.
Mimi nashukuru kwanza kwa kunikubalia ombi langu.
Lakini vile vile naomba nikuahidi kitu kwamba sitokusaliti kamwe.
Usijali. Hata mimi nakuahidi nitakupa mapenzi ya kweli.
Saida, twende basi ndani.
Hapana. Mimi nitakuja baadaye. Sasa hivi wacha niwe nyumbani nikavue hizi sare.
Ah, sawa.
Naona unaelekea kwa Mama Kombola kupata mambo yako, sio?
Hongera sana kwa kuwa mtabiri wa mambo ya watu ili hali ya kwako yanakushinda. Lakini mimi ni miongoni mwa watenda haki kwa kusema ukweli dhidi ya kinachowahusu ninyi.
Hebu acha maneno yako ambayo hana kichwa wala miguu. Haki gani unaisema wewe katika nchi hii ya amani iliyotukuka?
Hapo ndipo ninaposhindwa kujielewa, nyinyi kizazi kilichojaa upumbavu wa kurithi kutoka kwa wajinga wachache.
Hayo sasa matusi nabii. Sasa kama mimi mpumbavu, wewe unakosa vipi hapo kwa mfano?
Sawa, inawezekana mimi nikawa mpumbavu, lakini mimi ni mpumbavu nisiyekuwa na hasara kwa wasomi wasiokuwa na faida.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hivi mnaonekana mmelizika na huu uhuru wa kulindwa miili yenu, ili hali mmetekwa kifikra. Social network zimeteka akili zenu huku zikipiga vita utamaduni, ni mnafurahi tu. Huu ni utani wa ngumi kabisa. Huu ni utani wa ngumi kabisa. Maana mmekopi utamaduni wa nje, alafu kila sekta imesahau utamaduni kwa kivuli cha usasa. Sasa kama huu sio utani wa ngumi ni nini?
Hapo je, kama nakuelewa hivi ndugu yangu?
Sasa kama unanielewa, naomba nikutume. Nenda kamwambie yule mzee wa kazi kwamba ugumu wa tumbo sio ishara ya mtoto kukomaa, ingawa kipimo cha homa ni mkono kuweka shavuni.
Eti nikamwambie mzee. Huo nao utani wa ngumi. Hapa sasa ndo naamini kwamba jina lina umri.
Vipi mwenzetu, mbona unakuwa na furaha sana?
Hii ni ishara kwamba elimu ulionayo sio unayohitaji, sio faida wala lengo la alikupeleka shule. Ndio maana nafurahi kukuona mwanga mwenzangu.
Mhanga mwenzako kivipi?
Hata mimi nilishindwa kusoma kwa sababu ya mapenzi mubashara, jambo lilopelekea macho kusababisha moyo kuvimba na kupoteza kabisa hamu ya tamaa. Iangalie baadaye yako kabla, ila nakupa onyo, ukitaka kujua spidi ya kinyonga, choma msitu.
Unajua, ndani ya hii dunia kuna watu wa dizaini tatu ndio wanaosema ukweli. Mtu wa kwanza mtoto, mtu wa pili mlevi, na watatu mzee. Sasa ukiitazama hii figa utagundua kwamba walevi wako katika nafasi nyeti sana ya kusema ukweli. Lakini mimi nashangaa, mtu ukienda mahakamani ukiwa wanakufukuza. Tena usiombe hakimu utakayekutana naye awe mlevi mwenzio. Atakachokifanya yeye, atakushtaki kwa kuzalisha kinywaji ambacho yeye anakitumia. Unashangaa vinasoma vifungu alafu unaenda jela.
Mimi nakukubali sana nabii. Nakukubali. Na ndio maana hawa kina mama Kombola hawa vilabu hivi wanaambiwa wafungue jioni ili asubuhi na mchana ukatafute hela. Ukipata kipato ili uje kununua vinywaji alafu uanze kuhubiri ukweli.
Na ndio maana mimi napendaga sana kusemaga ukweli, hususan katika hizi sheria zao za mzunguko. Wewe utakuta wameweka sheria inazunguka, jambo ambalo mpaka linachelewesha kupatikana kwa pato la nchi.
Ha! Huo sasa unakosa na ngumi. Nchi yazungusha sheria, nchi ina mimilio
Mitatu.
Mitatu.
Itazungusha sheria kutoka wapi? Wewe ndio utakuwa mlevi wa kwanza muongo.
Mimi nasema huyu atakuwa ndo kile kizazi cha wapumbavu.
Antukana.
Kwa sababu ukitazama huko kwa wenzetu mikoa ambayo imepiga hatua, yani kama Dar es Salaam, wana sheria ambayo inasema usitupe takataka katikati ya jiji. Na ukitupa takataka katikati ya jiji, sheria inaruhusu kupigwa faini shilingi 50,000. Sasa unajiuliza huu mzunguko wote wa nini? Kwa sababu hata sheria yenyewe haijasema idadi ya takataka ambazo hazitakiwi kutupwa pale katikati ya jiji.
Sasa hapo mzunguko uko wapi? Hiyo onyo kali, ukitupa taka faini 50.
Sasa wewe uone kama hawa wanazunguka. Kwa nini wasingesema kwamba kutupa takataka katikati ya jiji shilingi 50,000? Watu si wangepata ajira? Kwa sababu sheria yenyewe haijadadavua kwamba idadi gani. Hii watu wangepata ajira.
Kweli huo mzunguko wa maelezo. Ukisema kutupa takataka ni marufuku, ukitupa faini shilingi 50,000. Kumbe ulitakiwa kusema kutupa takataka hapa ni shilingi 50,000.
Sasa je,
Sasa nimekuelewa nabii.
wewe naye bozi.
Hamna. Alikuwa hajatoa maelezo. Na yeye mwenyewe maelezo yake ya mzunguko.
Sauti ya mwongozo itaugusa kila mtima wa mwana mapenzi bila kujali idara inayohusu tamati ya mapenzi yayo. Mapenzi ni ujinga unaotafutwa kwa makusudi, kusudi ujute na kuutesa moyo kwa kuupa jukumu ambalo sio la kwake. Nafasi ya mwanamke ni ndogo sana kwenye mapenzi, lakini yenye maamuzi magumu na shinikizo dhidi ya viumbe vyote.
Unaonekana unapenda sana kusoma vitabu hivi vya Gaston Nduma, eh?
Ya, maana kama usipoamini ulichopoteza, kama huwezi kuamini utakachookota.
Ni kweli. Na hiki ni kile kitabu ambacho kinakumbusha wajibu wa mwanamke na wadhifa wa mwanaume, si ndio?
Ndio.
Sasa unaweza ukaniambia kati ya hao nani sababisha maumivu kwa mwenzie na nani yuko duniani kwa ajili ya kulipiza kisasi?
Sijajua, ila tukiachana na hiyo sera ya awali, tukiingia ndani kidogo, inasema kwamba mtoto kabla ya kuishi tumboni kwa mama yake miezi 9 alianza kuishi kwa baba yake baada ya baba kubalehe. Kisha baba akamtoa mwilini mwake na kumweka kwa mama kwa njia ya starehe.
Na wote walifurahia. Lakini siku ambayo mama atamtoa mtoto huyo na kumleta duniani atalia kwa uchungu sana.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba kumbe baba ndo chanzo cha kumleta mtoto duniani.
Ndio.
Lakini mtoto ana kawaida kumdharau baba baada ya kulaghaiwa na mama yake kwa maneno ya kinafiki, si ndio?
Ndio. Tena ukimuona mwanaume anampinga baba yake eti kwa sababu alimkataa, ujue huyo ni mwanaume anayemiliki umbile tu, lakini amezibeba homoni za kike kwa kurithishwa maneno ya kinafiki bila kuyafanyia uchunguzi.
Ah, huo sasa ni utani wa ngumi. Huo ni utani wa ngumi na mimi sitaki kufika huko. Maana tayari mimi nishashuhudia hadi watu maarufu wakidhihaki baba zao hapa nchini.